Wazee wangu, ndugu zangu, bwana harusi, tunakuombea Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama katika ndoa yako, uweze kukaa kwa wema na ahali yako, muweze kupata watoto walio wazuri, waweze kushika dini sawasawa, na insha Allahu taala mpate watoto waliokuwa wazuri. Wazee wangu na ndugu zangu wote, hili jambo ambalo tulilolifanya hapa ni lile ambalo kwamba Qur'ani imekwisha kulizungumza. Msomaji wetu pale alisema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika dalili za kutosha kabisa za kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu utukufu wake, tukitaka kumjua Mwenyezi Mungu namna ya utukufu wake katika mambo yetu yote, ni kwanza kakuumbieni nyinyi, an khalaqa lakum min anfusikum, kakuumbieni nyinyi kutokana na nyinyi wenyewe wanawaume nyinyi, azwaja, akakuumbieni wake. Kwa hiyo litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa huyo mke. Bwana, umeoa leo, kwa hiyo umeambiwa hii ni sakana hiyo, ili upate kutulia. Sasa utulie. Hatusemi ulikuwa na matata, lakini tuseme kwamba ni utulivu sasa umepatikana. Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hapa rahma ni watoto, mawadda ni mapenzi ya ndani ya nyumba. Kwa hiyo kwanza hili jambo lenyewe tulifahamu sote, tunalijua, lakini tulifahamu vizuri. Ndoa hizi alianzisha ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mama yetu Hawa, kumwozesha Adam, kumwozesha baba yetu Adam. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu alisema kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nijalie katika ardhi khalifa. Wakati huo hakuna kitu chochote, hakuna hii dunia, hakuna mbingu, hakuna, hakuna, hakuna. Haya ni maneno ya Allah. Allah alikuwepo ndio akaviumba hivi vyote, na maneno yake Mwenyezi Mungu yapo kabla ya kuviumba hivi vitu vyote. Qur'ani imekuja kushuka kwa Bwana Mtume, lakini Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla hajaumba hivi vyote, na haya ni maneno yake Allah. Hata aliposema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kwamba alikuwa yeye Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi nitaiumba dunia, nitaumba mbingu zake, nitaumba na majini, nitaumba na malaika, nitaumba na binadamu. Na kabla ya sisi binadamu sisi kulikuwepo watu kama sisi, lakini hawakuwa binadamu, walikuwa watu kama sisi, wakafanya fujo sana duniani hapa. Mwenyezi Mungu akaja akawatuma malaika, wakaja wakapigwa kabisa, wakaondoka wote, dunia ikabaki tupu. Ndio Mungu alipowaambia malaika kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, kwamba nataka nijalie katika ardhi khalifa. Yani kuna mambo ya Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyokuwa amekadiria kama vile swala, som, zaka, hija na mambo kama hayo. Wa kuipitisha ni nani? Wa kuendeleza ni nani? Ni khalifa. Na ndio maana ukaona mpaka leo kuna watu wanaitwa makhalifa, wa kufikisha mambo kwa umma, wanafikisha kwa watu. Maana yake ni wale watu ambao wanaofikisha mambo kwa watu wengine. Baada ya mkubwa kusema, sasa wale wengine sasa wanakuwa wafikishaji. Malaika wakasema, kwa sababu waliona hao viumbe waliokuwepo wakati ule kama binadamu, wakasema tena, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Ya nini tena unataka umuumbe huyo kiumbe mwingine? Atakuja kuharibu dunia tena, atakuja kufanya ufisadi duniani. Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyejua. Akamuumba Adam. Baada ya kumuumba Adam, na yeye Mungu amesema kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka nijalie katika ardhi khalifa. Sasa khalifa Adamu peke yake atakuwaje awe ni khalifa? Atapitisha vipi mambo? Na Adamu ana siku zake za kuishi duniani. Na kweli Mwenyezi Mungu alimjalia akakaa miaka 1000 katika huu ulimwengu. Miaka 1000 aliyoishi Adamu hapa duniani, kwa akhera ni siku moja tu. Akhera ni siku moja. Huo umri huo ni siku moja kula akhera. Huku duniani miaka 1000, kula akhera ndio sawa na siku moja. Ni kana kwamba kwa hesabu ya akhera ni kana kwamba alikaa siku moja.
Lakini kwa huku duniani tunahesabu alikaa miaka 1000. Adam, baada ya kuumbwa Adam akakaa peke yake, hana mtu, muda mrefu hana mtu. Sasa Mungu anataka kupitisha jambo lake, ndio ikabidi ampe usingizi kidogo. Na tunajua kwamba huko peponi, ndugu zangu, hapa tunalala tunatengeneza vitanda vya 6 kwa 6, 4 kwa hivi na hivi na hivi. Huko peponi hakuna vitanda huko, yaani maana yake hakuna kulala usingizi huko. Ni watu Mwenyezi Mungu amejalie kheri, raha, hakuna maradhi, hakuna kulala, hakuna kuumwa, hakuna hivi, watu ni raha tu peponi huko. Sasa Mwenyezi Mungu akajalia akampa Adamu usingizi kidogo. Alipompa Adamu usingizi, aliposinzia ndo akamtoa ubavu wake wa kushoto hapa, akamtoa ubavu upande wetu wa kushoto, ubavu mmoja umetolewa. Kwa hiyo mbavu zetu upande wa kulia ziko kamili, upande wa kushoto ziko kidogo. Upande wa kushoto kuna ubavu mdogo ule uliopinda namna hii, ndio alioumbiwa mama yetu Hawa. Ndio akasema pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, istawsu binisai khaira fa innal mar'a khuliqna min dhal'in a'waj. Istawsu binisai khaira, usieneni kukaa na wanawake kwa wema. Fa innal mar'a khuliqna min dhal'in a'waj, ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Fa idha dhahabta tuqima kasarta, ukitaka kuunyoosha utauvunja, na kama ukunyoosha hutaacha umepinda. Maana yake wewe kama mume tunakwambia bwana, na sisi pia tunasikiliza hapa, tunakwambia na wewe leo ndio umeoa, na kwa hadithi Bwana Mtume umekamilisha nusu ya dini yako, nusu nyingine iliyobaki uikamilishe kwa ibada. Sasa mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliopinda, ukitaka kunyoosha utauvunja, na ukiwacha vile vile hautaacha kuwa umepinda. Istausu binisai khaira, akaongeza tena, usieneni kukaa nao kwa wema. Maana yake kila siku wewe unamnasihi mke wako ndani ya nyumba yako. Kila leo unaweza ukagundua makosa mengi tu, lakini kila siku jitahidi kumnasihi, lakini usijitahidi kwa kumpiga ngumi. Habari za kupigana na kina mama, jamani, hapana, tuacheni. Wao wameumbwa kutokana na dhal'in ahwaji, tabia zao daima zimepinda, lakini ukitaka zinyooke hivi utavunja, maana yake utamwacha. Ukitaka kunyosha ule ubavu unyoke hivi, maana yake utauvunja, maana yake ni kumwacha mwanamke. Sasa hatutakiwi namna hiyo, tuhusiane nao kwa kukaa nao kwa njia ya wema. Basi Mwenyezi Mungu akamuumba Hawa kwa ubavu wa bwana Adam, baba yetu Adam, akamweka mbele yake. Adam akarudishiwa ile hali yake, ule usingizi umemwondoka. Adam kuja asubuhi, yani baada ya kuisha usingizi, akaja akaona kiumbe mwingine mbele yake, wakaona tazamana tu, hakuna chochote, mpaka Mwenyezi Mungu alipoumba kitu kinachoitwa matamanio, kwa jina jingine kwa Kiarabu anaita shahawa, matamanio, akaitupa kwa Adam, akaitupa kwa Hawa. Mara mwili wa Adam ukacheza, mara mwili wa Hawa ukacheza. Akataka Adam kunyosha mkono amguse Hawa, akaambiwa usiweze kumgusa, usimguse mpaka utoe mahari yake. Akaulize nini mahari yake? Akaambiwa mahari yake umswalie Bwana mwenye jina hili hapa. Katika milango ya pepo kote kumeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi ikabidi amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo hapa pameswaliwa Bwana Mtume, ndio ukakabidhiwa mke bwana. Pameswaliwa Mtume hapa asubuhi, na ndio sasa unakabidhiwa mke, ili kwamba iwe salama katika ndoa yako. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Basi ndio tena pale akamswalia, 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 ikawa ndio mahari yake. Hakuna mashilingi zamani, sijui milioni milioni ngapi, hamna. Ni swala ya Bwana Mtume ndio iliyotumika. Na mpaka hata sasa wewe ukiwa na binti yako au hivi au hivi, unaweza ukamwona kijana yote unayemuona ana ibada ibada na hivi, bwana mimi nimekupenda na mtoto wangu, unasemaje baba? Sasa mimi nataka nikupe mtoto wangu, na mahari yake ni swala ya Bwana Mtume tu, au msahafu, wengine mkeka, mswala ukuswalia. Nimeona mimi mwenyewe, nimeona mtu anaozeshwa kwa swala kwa msahafu, wallahi alazim, Tena alafu pale katika kuweza yani maana yake sasa tunasema zawadi, alipewa gari mpya na nini na nini. Yeye bwana baba alichokitaka ni mtoto kuolewa tu, lakini mahari yake msahafu basi. Sasa wewe una mapesa alafu tena unamtoza mwenzako pesa za nini zote hizo? Basi akamoza kwa msahafu na inatosha kuwa mahari. Hata swala ya Bwana Mtume inatosha kuwa mahari. Kwa hiyo sisi asubuhi tumesoma hapa, lau kama ungelikuwa ni wewe ndio umesoma zile swala ya Mtume hata mara 100 tu, pengine wali wake angekuozesha tu hata hivi hivi. Sasa lakini alhamdulillah ulikwisha toa mahari. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio Adamu akaozeshwa kuozeshwa Hawa kwa kutoa mahari kama tunavyofanya hivi sasa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwamba zuri, mashallah, mashallah. Mapesa hayo sasa tena haya. Na mapesa yanakuja. Haya ndio mambo ambayo kwamba yanatakikana. Kukaa kaa tu hivi hivi na akina mama, wewe kijana kwenda kukaa tu na binti wa mtu bila idhini ya wali wake, yani bila kukuozesha, au wewe mama wewe kukaa na mwanamume ambaye hakuna, hamjaozana, haijapita idhini ya walii kwako, haifai, tumekatazwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, katika miujiza yake Mwenyezi Mungu mikubwa ni kukumbieni nyinyi wanawake, litaskunu ilaiha, ili kwamba muweze kutulia kwa mwanamke. Wajaala bainakum mawadda, akajalia kati yenu mapenzi wa rahma na watoto. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ili hii ni dalili ili muweze nyinyi kuweza kufikiri na kuweza kuzingatia vizuri. Kwa hiyo insha Allah taala, ili swala hili la kuoa limehimizwa sana. Swala la kukaa hivi hivi ndugu zangu linapigwa vita, na Mwenyezi Mungu amesema tanaka utakthuru, oweni ili kwamba muwe wengi. Fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama, mimi nitajivuna siku ya kiyama kwa kuwa na umma mwingi. Au tanaka utanasalu, oweni sana mzaane sana, mimi nitajivuna siku ya kiyama kwa kuwa na umma mwingi. Halafu kuna kitu ambacho mara nyingi tukikizungumza upande wa pili unakuwa kama wanakasirika kasirika. Mwenyezi Mungu alipokuwa, mashaallah, habari kubwa hizi. Mwenyezi Mungu alipokuwa amesema fankihu ma taba lakum, oweni walio wazuri miongoni mwenu nyinyi, mapacha minan nisai, oweni walio wazuri katika nyinyi, minan nisai, wanawake. Mathna, Mungu akaanza mathna, wangapi? Wa thulatha wangapi? Wa rubaa wangapi? Wa in, mboni wengine wananyamaza, hasa walimu wananyamaza. Fankihu ma taba lakum minan nisai, Mungu anatuambia oweni mnaoona ni wazuri kwenu miongoni mwa hawa wanawake. Mathna wawili, wa thulatha wa rubaa, wa in khiftum alla ta'dilu, wa in khiftum alla ta'dilu, mkiogopa kwamba si waadilifu, nyinyi waoga, ni watu ambao hamna waadilifu. Adadi, mbona ucheki? Unaogopa? Fawaid, hapo wewe ni moja tu. Kama ukiona mtu ana mke mmoja, uadilifu kwake mdogo. Hata ubalozi wa nyumba kumi sijui kama anaruhusiwa hapo. Mashaallah. Unakwenda kuomba ubalozi we uwe nyumba kumi, utaweza watu wa nyumba kumi tena wanaume wazima wenye akili zao, wakati wewe unashindwa na wanawake wawili? Nyumba kumi wewe ni balozi, ati mzee balozi. Halafu leo umeoa wewe hapa, halafu siku mbili tatu unakosana na mke wako, unakwenda kwa balozi ana mke moja. Badala ya kwenda kwa mashehe unakwenda kwa balozi. Huyo balozi atakwenda kuongea nini ana mke moja? Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Mungu akaturahisishia, lakini wa in khiftum, mkiogopa alla taadilu, hamtakuwa waadilifu nyinyi. Fawahida. Na bahati nzuri kwa Kondoa, mashaallah, wanawake wengi wanasoma wanakubali sana hii aya.
Wanaikubali sana na wengi wanaohimiza waume zao, jamani oweni hii tu wawili hii, mtafutie mwenza wangu. Ukiona mtu anakataa kataa bado dini haijamuingia vizuri. Na inshallah vijana wengi naona mtachangamkia sasa. Wakina mama wamekuwa ni wengi sana kuliko Mtume alisema wakina mama wamekuwa ni wengi akhir zamani, wakina mama watakuwa ni wengi sana kuliko wakina baba, kwa sababu watu wengi wanaogopa kuoa. Lakini inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie khair na salama. Tumesherehekea harusi nzuri ya bwana kijana wetu na inshallah mimi huyu ni mwanangu, kwa hiyo nampa wasia mkubwa. Huu ni wasia, ukae kwa wema na ahali yako, acheni ugomvi ndani ya majumba. Likitokea la kutokea, basi mkiona jambo zito, basi nendeni kwa mashehe zenu, watakufafanulieni. Msikimbilie kwanza kwa mabalozi kwa hivi, nendeni kwa mashehe, mtafafanuliwa haya mambo. Na insha Allahu taala, na wale vijana ambao bado hamjafikia, basi ombeni Mungu akujalieni na nyinyi mfikie hii hatua aliyefikia kijana wetu huyu. Na vile vile wasichana ambao kwamba hamna waume, kwa hadhara hii tunasema ya Rabbi wajalie na hao wasichana wengine wapate waume, na vijana nao wapate wake, wakubaliane. Lakini hao wasichana wakubali hata kuolea wenza wawili, watatu, wanne, waoga waoga wakae na. Wassalamu alaikum.